Kunivumilia na kunitia moyo katika utekelezaji wa majukumu yangu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nitumie nafasi hii pia kuwapa pole wewe mwenyewe Naibu Spika, Mheshimiwa Spika na Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa na mashabiki mbalimbali wa klabu ya Simba kwa matokeo yaliyopatikana kule Morocco. Hata hivyo, naomba pia niipongeze timu ya Simba kwa kiwango kizuri walichoonyesha kwenye pambano lile. Nitumie nafasi hii pia kuipongeza sana klabu ya wananchi, klabu ya Yanga Afrika kwa kufanikiwa kuingia katika hatua ya nusu fainali.
Mheshimiwa Waziri, muda wako ni mdogo sana, hebu uendelee na hotuba.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nitumie nafasi hii kuipongeza klabu ya Yanga kwa kufanikiwa kuingia hatua ya nusu fainali ya kombe la CAF. Na Mheshimiwa Naibu Spika, tunaitakia heri klabu yetu hii iweze kufika fainali na hatimaye ichukue kombe hili la CAF na kuipa nafasi Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba pia uniruhusu niseme ya kwamba Wizara ya Mifugo na Uvuvi, mifugo na uvuvi ni utajiri. Na kwa sababu hiyo, maono ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika muda wake huu wa miaka miwili aliyokaa madarakani, tumeshuhudia ya kwamba mifugo yetu na uvuvi inao uwezo wa kutuingizia fedha nyingi kuliko tulivyofikiri pale awali. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka wa 22/23 kwa mara ya kwanza taifa letu limeshuhudia tumeuza nyama nje ya taifa letu kutoka tani 1700 mpaka tani 12,000. Hii yote ni kutokana na diplomasia nzuri ya kiuchumi inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya maelezo haya ya utangulizi, naomba sasa kuwasilisha taarifa ya utekelezaji wa bajeti ya mwaka 22/23 na mpango wa bajeti ya Wizara ya mwaka 22/23 kwa fungu 99 mifugo na fungu